Firaun, wama adrak man huwa Firaun. Na mtume wa Mungu Musa amekuja na dalili zote. Firaun akamwambia, alam nurabbika fina wahida, wewe tumekulea hapa nyumbani, wewe umeleleka hapa nyumbani hapa, leo umekuja na habari kwamba ni mtume, mimi si Mungu tena. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, wewe si kuna jambo umelifanya hapa kwenye familia yetu, umelisahau lile jambo, leo umerudi ni mtume. Musa anamwambia ndio, mimi ni mtume, una dalili yoyote? Anamwambia yes, I have, nazo dalili. Akazitoa dalili. Firaun anamwambiaje? Anamwambia wewe ni mchawi mkubwa wewe, nitakukusanyia wachawi wenzako. Pele akakusanyia wachawi, lakini wachawi wakamwambia Firauna, la, huu si uchawi. Aliwaambiaje wachawi? Lau qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi judhu'i nakhla wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Nyinyi mmejiunga na huyu mchawi. Sasa kwa taarifa yenu, nitakuwa na wakateni na kukata mkono wa kuume na kukata mguu wa kushoto, halafu nitawasulubisha hapo juu, alafu tuone nani mwenye mji nani alhumhum, nani mzawa, nani mwenye nchi, tutaona. Na kweli akafanya. Musa akafikia mahala hana la kufanya. Sasa anafukuzwa Musa uwawe. Musa anamwambia Mungu, kimbia, toka na watu wako, kimbieni. Mungu, tukimbie wapi? Wanakimbia mpaka wanafika ufukweni kwa mto Nile. Anamwambia Mungu, inna lamudrakun, Mungu hapa tunapatwa, hapa tunauawa. Mungu anamwambia la, hamfi hata siku moja. Akapiga bahari, kagawanyika, akapita. Sasa yule superpower, yule mwenyewe alhumhum, yule ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu, anaingia katikati ya bahari, maji kule na kule yakakusanyika, yanamfuata yeye na jeshi lake. Anasema kuanzia leo namuamini Mungu wa Musa. Mungu anamwambia ule umechelewa muda, sio muda huu tena. Firauna akahiliki, akasambaratika. Wa khuliqa al-insanu dhaifa.